Ilikuwa ni dhana ya sanaa katika kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, na ajenda ya nne ilikuwa ni kuhusu mradi wa kanisa, na ajenda ya tano ni kufunga kikao. Kwa hiyo agenda ya kwanza kufunga kikao tumefanya, ya pili kufahamiana tumeshafahamiana, ya tatu ya tatu ni dhana ya sanaa katika kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia. Sasa hapa naomba nisimame kidogo. Sanaa ni chombo. Sawa sawa eh? Sanaa ni chombo kama unavyoona bakuli, kama unavyoona hotpot, kama unavyoona sufuria, kama unavyoona sinia, kama unavyoona ungo, kwamba unachukua mchele unaweka kwenye ungo. Kwa hiyo ungo kipindi kile umekuwa chombo cha kupetea mchele, lakini unapochukua bakuli unaweka maharage au nyama ili ule ugali na mboga ile, bakuli kipindi kile imekuwa kama chombo cha kutowezea ugali ili ule ushibe. Kwa dhima nyingine imevaa kofia nyingine kama chombo. Naomba msikize vizuri kwamba ingawa sanaa kama sanaa ina dhima ya kutafsiri tamaduni za watu, lakini sanaa hiyo hiyo ina advantage ya kutumika kama chombo cha kutumbukiza ujumbe mwingine na kuusafirisha kwa hadhira iliyokusudia. Sisi wasanii tunafanana na waandishi wa habari. Kuwa mwandishi wa habari ni jambo la kwanza, lakini kuwa mwandishi wa habari wa habari za michezo ni jambo lingine. Kuwa mwandishi wa habari ni jambo la kwanza, lakini kuwa mwandishi wa habari wa kuripoti habari za sanaa na utamaduni ni jambo lingine. Unapokuwa mwandishi wa habari alafu unakwenda kutaka kuripoti habari za masuala ya afya, lazima uwe una uelewa wa kutosha kuhusiana na lile unalokwenda kuliripoti. Kwa mfano, unaweza ukawa ni mwandishi wa habari, sasa unataka kuripoti habari za mpira, za michezo, na taarifa hiyo unayokuicheza ni kwamba unataka uelezee goli lilivyoingia. Nimesikia vizuri kwamba goli lilivyoingia eti zilitokea sekeseke kwenye lango, golikipa akapangua mpira ukatoka nje, ikawa kona, ndio akapata bao. Kumbe ile sio, ikawa ni penalty, sorry, ikawa penalty ndio ikazaa bao, kumbe ilipigwa kona. Sasa wewe kwa mwandishi wa habari alafu kumbe hujui maana ya kona inakuwaje na penalty inakuwaje, unajikuta unaripoti tukio unalita penalty, kumbe ilikuwa ni kona. Vile vile kwenye tasnia yetu ya sanaa, wasanii wengi tumekuwa tukitumika kuihabarisha jamii kuhusu habari za taaluma nyingine au fani nyingine. Unakuwa mwandishi msanii alafu unaigiza igizo kuwaelezea watu kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi. Matokeo yake unaigiza simu ya daktari alafu unawapa taarifa ndugu kwamba eti mgonjwa wenu ameonekana ana ugonjwa wa HIV. Daktari akikusikiliza kwenye TV akikutazama anasema umeongopea taaluma yao, hakuna ugonjwa unaoitwa HIV. HIV ni kifupi cha maneno Human Immunodeficiency Virus, ni wadudu wadogo wa taarifa kuhusu harakati za mapambano ya ukatili wa kijinsia. Tusipokuwa makini, tunaweza tukajikuta aidha tunapotosha au tunafanya ukatili kupitia sanaa. Isije kafikia hatua ukamchukua mtu ambaye ana ulemavu wa miguu kabisa, alafu unapanda naye kuigiza jukwani eti unataka kufanya vitu live, alafu unamtia masiku, unamsukuma tena, unamwambia mlemavu mkubwa kiwete we, pale hujaigiza, kwa sababu kwanza kweli ni mlemavu, kweli ni kiwete, alafu umemsukuma. Kwa hiyo hujaigiza kumnyanyapaa mlemavu, isipokuwa umemnyanyapaa mlemavu. Wako wasanii ambao wanaigiza na watoto wadogo kama hawa, sawa sawa, kwenye story, kwenye filamu, mtoto analia kishenzi, yeye anafikiri ndio kiki ya movie. Huyu mtoto hajui kama anaigiza. Kwa hiyo akiwa analia kamaanisha, sijui unaelewa ndugu zangu eh?
Akiwa analia mtoto kamaanisha kwamba analia. Kwa hiyo pale huigizi ukatili kwa watoto, isipokuwa unauonesha ukatili kwa watoto, kwa sababu ili usiwe ukatili, ili lisiwe igizo la ukatili, ni kwamba yule anayefanya na yeye awe anaigiza. Sijui mnaelewa? Yaani haiwezekani unacheza igizo la ukatili wa kijinsia alafu unataka kuonyesha mwanamume anapompiga mke wake, siku ya igizo unachukua ile fimbo lile la nini lile la wafagio lile, unakamata unamtandika nalo kweli. Yaani igizo likisha mnampiga kudamu kavimba. Hamkuigiza nyinyi, mmefanyana ukatili pale. Kwa hiyo ninyi kama kundi, kama wasanii ambao wote nimefanya kazi na ninyi, nikaona kwa kuwa kuna harakati za kufanya na ninyi hizi kazi, kivipi nitawaeleza, lakini kuna harakati za kufanya hizi kazi za masuala ya ukatili. Tena huyu bwana akatuma ujumbe kwamba kuanzia wiki ijayo, siku zijao, mnapita mtaa kwa mtaa kati ya mji mpya kufanya maigizo. Akasema mtume, nikiwaachia hawa waende huko, na dogo la mjini yuko spidi kweli, nikiwaachia waende huko nitapigiwa simu siku moja, Chedi, njoo uone vijana wako hapa. Maana wanasemaga vijana wako CCM. Bwana Yesu asifiwe. Kutoa elimu ya ukatili wa kijinsia, kuwajengea uwezo ninyi wasanii ili kuwa na mbinu za kisanii ambazo kwazo mkizitumia kwenye kuelimisha jamii kuhusu gender based violence, yani ukatili wa kijinsia. Mtu yoyote akiangalia presentation yenu anasema yes, this guy is a profession, kwamba hawa wasanii wamewiva kwenye masuala ya ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia unavyokuja sasa hivi au ulivyoanza ni kama ukimwi ulivyoanza. Wakati ukimwi umeingia Tanzania miaka ya 1981, manake inakisiwa kwamba vita ya Uganda na Tanzania ya mwaka 71, sijui kama sikosei, sijui 70 ngapi, 76, ndiyo ilipelekea maambukizi kufanyika kwa fujo sana. Kuna baadhi watu Kagera pale waliambukizwa sana, walipotoka vitani wakaja huku ndio HIV ika spread. Lakini mgonjwa wa kwanza Morogoro kaonekana mwaka 81. Lakini wasanii wa kipindi kile, ili uigize igizo la ukimwi eti mpaka ujikunje, ujichole maupele ujikune, ili mchora picha aonekane amechora picha ya ukimwi, lazima mchore mtu mambavu yanaonekana humu. Ile ikapelekea kuwatisha watu, ikaonekana ukimwi ni ugonjwa wa hatari. Kwa hiyo hata harakati za kuhamasisha watu wapime afya zao zikawa zinachelea, kwa sababu kila mtu anaogopa kunyanyapaa. Kwa hiyo hata ukatili wa kijinsia umeingia sasa hizi, ulikuwepo tangia zamani, lakini sasa hivi watu ndio wameuamkia ili kuleta usawa. Na sisi wasanii tumeamua kuushobokea. Tunataka kutumia sanaa kama chombo cha kufikisha ujumbe, kukemea matukio ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo tusipokuwa na elimu ya ukatili wa kijinsia, tutashindwa kuona ni jinsi gani ya kutumia sanaa kufikisha ujumbe wa ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo badala ya kufikisha ujumbe wa ukatili wa kijinsia ili kuelimisha jamii, tunaweza aidha tukaipotosha jamii au tukafanya ukatili kwa njia ya sanaa. Kwa hiyo niwaulize swali. Naomba kwa mfano brother, naomba unitajie aina tatu za ukatili wa kijinsia. Mbili za ukatili wa kijinsia.
Sawa.
Ya kwanza.
Aina ya kwanza ya jinsi, tuseme jinsia moja kwa moja, mke na mume, unaweza kuwa ukatili wa kingono na ukatili wa
Sasa huyu ndio amejibu swali langu. Yaani wewe umepatia swali langu, lakini wewe umejibu swali langu. Sio, unaelewa eh? Yaani majibu yako umepatia kunijibu, lakini majibu yako umejibu swali langu. Kama unataka jamii mwisho wa siku wakiangalia play yako wajue sehemu za kutoa taarifa mara tu baada ya kufanyia matukio katika kijinsia, ndipo pale sasa kwenye story yako utaanza na familia ambayo tukio limefanyika, alafu unaonyesha steps kwa mwenyekiti wa mtaa, kituo cha polisi, na watu wa jinsia, sio mahakamani. Kwa hiyo mtu ajua, kumbe hizo ndio sehemu za kutoa taarifa. Lakini huwezi kuniambia kwamba unacheza sanaa yako alafu lengo lako ni kuwaambia watu sehemu za kuripoti matukio ya ukatili, lakini hujaonyesha strategy yoyote ambayo inaonyesha Huyu karakta wako anapitia kuripoti. Unakuwa hujaitumia sanaa kama chombo cha kufikisha ujumbe. Na huu utapiamlo wanao wasanii wengi kwenye kazi ya sanaa. Sasa hivi nikaa nikiangalia filamu za mambo ya GBV, alafu mtu atakuuliza ukatili wa kijinsia maana yake nini? Ukatili wa kijinsia yani kwa mfano kama vile mtu ulikuwa unapika maandazi alafu ni mafuta umekumwagikia ni moto ndio ukatili. Najua fala hili. Sasa basi tuna hizo package za ukatili wa kijinsia. Na ukatili wa kijinsia ni maisha yetu ya kila siku. Inawezekana kuna wengine kabla mje hapa mmeshafanywa ukatili wa kijinsia. Inawezekana kuna wengine mkitoka hapa mnajiandaa kwenda kufanyia ukatili wa kijinsia wa kila siku ambao mnafanyiwaga. Sio, umeelewa? Yaani yapo hiyo. Kwa hiyo basi tunaamua kuivaa hiyo elimu kutoka kijinsia sasa tunaiingiza kwenye kazi ya kutoa elimu kwa jamii. Je, tunaitoaje hiyo? Sasa nikiunganisha na ajenda namba 4, mimi na kituo mradi wa kanisa wa kutoa elimu kutoa kijinsia kwa jamii. Lakini this time huu mradi utafanyika tofauti na mara ya kwanza mlikuwa mnajaribisha. Huu mradi sasa hivi uko serious. Na nimesimama mwenyewe kwenye kitengo cha sanaa na utamaduni. Niko serious kwa sababu sitaki kubahatisha. Tumeshakwenda safari moja lakini haikuwa ya maonyesho. Ilikuwa ni safari ya kwenda kuongea na jamii ya Kimaasai na kwenda kutengeneza mazingira ambayo siku moja inawezekana tukapiga kambi kwa ajili ya kuandaa either documentary au filamu. Lakini huko tunapokwenda patakuwa na michezo jukwaani na mtakaoenda ni ninyi. Ingawa sitegemei hata siku moja kama tutaigiza zaidi ya 4 au 5. Yaani tumeenda wengi sana 4. Kwa hiyo mawili, aidha tu kuandaa watu alafu baadaye mnagawanyika. Kwa hiyo leo mimi vingi vile nimekuja kama sehemu ya kuwapatanisha, muendelee kuwa pamoja. Hizi riziki zipo. Zipo. Alafu unapomfanyia mwenzako leo hivi, hujui kesho atakuwa nani. Ndio yale yale ya Mwana FA na Steve Nyerere. Hujui kesho atakuwa nani. Kwa hiyo kwenye hizi kazi za njaa njaa huku mtaani, tujaribu kupendana, kukumbatiana, tusitengane. Kwa sababu hata mimi wewe mwenyewe siku moja leo unaniita teacher, lakini siku moja leo nitakuita pengine boss, teacher wangu. Sasa kama mimi natumia teacher wangu leo kunyanyasa eti kwa sababu nimesomea sanaa, haitanisaidia. Mimi nitafurahi kama nimekusaidia, nimekujenga, alafu siku moja na mimi ukanipa dili ya hizo play fupi fupi. Lakini sio play tu, tunataka ile YouTube yetu, YouTube page tuijaze vitu vingi vingi. Tunaweza kuamua siku moja tukatengeneza tu stage play kwamba imekaa video camera na ishuti mwanzo mwisho, tuko chini. Na inawezekana. Yaani unaweza kuihamisha jukwani ikawa kwenye screen. Ni maujanja tu. Na hiyo ndio nataka niifanye sasa, ambayo itaitwa Babu na Wajukuu. Tunazungumzia kwa kijinsia, lakini babu anapiga elimu, wajukuu wanauliza maswali. Na kwenye kikao hiko patakuwa na mabifu mengi sana, kwa sababu ndani ya kikao kuna watu ambao ndio tabia zao. Babu akitoa mfano, kwa mfano huyu hapo.